Bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni exclusive interview na wasanii ambao wana vingi wewe binafsi ungetamani uvifahamu kutoka kwao juu ya mazuri ambao wamekuwa wakiyafanya kila siku kila kukicha kunako kazi zao za sanaa. Kubwa zima ni kazi tu, kama kuna mingine ya ziada itakuwa ni extra, lakini main ni kazi ya sanaa. Nyundo TV leo tumeweza kufunga safari mpaka ilipo kambi ya Sandraofficial, moja kati ya familia, moja kati ya kijiji, moja kati ya kampuni ambazo muda huu zinamiliki kazi ya Love Me Again, tamthilia ambazo kwa sisi ambao tunakaa Uswahilini tunafahamu vile ambavyo wanafanya vizuri sana. Na muda huu nazungumza na SUZY ambaye ni moja kati ya wanafamilia wa familia ya Sandra. SUZY, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Upole huu unanitia wasiwasi, nieleweje kwamba shida nini?
Jamani, mimi ni mpole.
Mbona hujaigiza upole?
Sasa si ni uhusika ambao nimepewa jamani. Lakini hata hivyo tupo mule ni mpole jamani. Ni vile tu yote nafanya kwa ajili ya kumpata JOHN basi.
Sawa, kuna vingi ambavyo watazamaji wanatamani kufahamu kutoka kwako. Mengi ambayo mimi nitayauliza ni yale ambayo wao watakayajua kutoka kwako. Kwanza, hivi SUZY ni kabila gani?
Mimi ni mtu wa Morogoro.
Morogoro. Mluguru gani mrefu hivyo?
Jamani. Hamna jamani, sio kwamba Waluguru hawapo warefu, wapo.
Baba na mama wote watu wa Morogoro.
Bwana wewe jua tu mimi ni Mluguru basi.
Ndio maana nikasema Mluguru gani mrefu? Mimi nikishaonaga mtu akiniambia Mluguru maana yake ni mfupi. Hasa hasa wengi wanawake wengi walikuwa ni wafupi, lakini
Hapana, ndio usitake kujua.
Basi mtu wa Morogoro na mkoa gani? Usitaki kabila gani? Morogoro umechanganyaje?
Mluguru na Mngoni.
Hapo ndo penyewe. Mluguru na Mngoni. Sawa, jina la SUZY ndo jina ambalo wazazi wamekugea.
Yeah.
Umechukua jina la SUZY ukasema na kwenye kazi nilitumia hilo hilo. Sandra hajataka kubadilishie.
Hapana.
Wakati unakutana naye kwa mara ya kwanza ama wakati mnapanga sasa, anakupangia karakta yako na anakupangia yale ambayo unakwenda kuigiza. Kwanza ulihisi ungeweza kuyafanya hayo ambayo umeyafanya kuanzia mwanzo mpaka leo ambapo Love Me Again ipo?
Yeah, nilihisi naweza. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye ile movie ya Sandra yenyewe, Sandra movie. Pia mule nilicheza mtu fulani vya adui mwenye roho mbaya sana. Kwa hiyo Love Me Again sio kusema kwamba ningeni kucheza ule husika. Yaani niseme nikicheza ule husika natusua. Japo sina roho mbaya.
Ukicheza husika?
Husika ule natusua.
Japo una roho mbaya.
Sina roho mbaya. Kwa sababu si tayari nishauanzia huku kwenye ile movie ya Sandra. Ehe. Ya hivyo.
Kitu gani ambacho watu hawakijui kutoka kwa SUZY? Waambie sasa. SUZY ninyi hamumjui, SUZY ni hivi hivi na hivi, au SUZY ipo hivi hivi na hivi.
Jamani, mimi siwezi kumwaminisha mtu, niseme tu ukweli. The way anavyofikiria ni hivyo hivyo. Sasa unataka niseme kwamba SUZY ni mpole, SUZY ana roho mbaya ama nini?
Ndio hicho labda.
Hapana, siwezi kumwaminisha mtu. Nimwache tu mtu anavyofikiria. Ya, kwa sababu hata akiona nyekundu mimi naona nyeupe, siwezi kumwaminisha.
Maisha yanaenda. Kiuhalisia SUZY ni mtoto wangapi kuzaliwa?
Mimi ni mtoto wa kwanza.
Kwenye watoto wangapi?
Watatu.
Aha. Hao wengine na wenyewe wanaelekea kuja kuwa waigizaji?
Hapana.
Kwa nini sasa hivi hapana? Wewe hujawatengenezea njia wadogo zako nao waje kuwa waigizaji?
Hapana, sipendi kazi ninayofanya mimi wafanya wadogo zangu.
Upende?
Kazi ninayofanya mimi wafanya wadogo zangu.
Ni wanawake au wanaume?
Wanawake.
Kwa nini upende?
No, sipendi. Sasa sikuna kazi nyingi jamani. Ya, ni bora kufanya kazi nyingine. Na nani anafanya kazi nyingine? Hivyo.
Wewe uipendi kazi yako?
Napenda. Sasa jamani, si ni misingi ambayo nimeweka mwenyewe. Na wao pia ni hawapendi kwa waigizaji. Yeah.
Yaani natamani nifahamu walau hata mimi Mungu akinibariki mtoto, kama SUZY alishasema apendi wadogo zake waje kuja kwenye hii kazi, na mimi basi sipendi wanangu wawe. Yaani natamani nifahamu kuna changamoto gani ambazo wewe zinakufanya useme sipendi wadogo zangu waje kuwa hivi.
Siwezi kusema sijui changamoto sijui nini, lakini mimi sipendi mfano yani kufokewa vile mbele ya wadogo zako, unajua kuna baadhi ya makosa unafanya kufokea mbele ya wadogo zako. Kuna sometimes mtu yani kuna dharau fulani, mbona tunafokewa wote, mbona hichi tunafanya na huyu yupo, yani Ni hivyo, yani inanikata.
Kufokewa ukiwa seti au nje ya seti?
Hujaelewa, yani nimetolea mfano. Kuna vitu unaweza ukafanya ukakosea, umeona? Sasa unajua ile labda kikao pale ndo labda mfano umekosewa pale ndo sasa una sijui ndo una naniliu pale mbele, sasa ndo mdogo wako kakaa pale, au kuna vitu unavifanya mbele ya mdogo wako, sijui unaelewa.
Ah, bado sielewa. Upendi wewe waigizaji ama upendi muwe kambi moja?
Yani sipendi tu.
Kama wao wanafanya huko wanasema kivyao na wewe unasema huko kwa Sandra kivyako tu, inakuwaje?
Yani in short, sipendi kazi ninayofanya mimi wafanya wadogo zangu.
Kuna kitu unakificha na mimi nakitaka iko. Alafu nimekuuliza wadogo zako wa kike kwa umesema na nyinyi wanawake.
Ni wanawake ndio. Sasa jamani, si ni mipaka tu ambayo mimi mwenyewe nimeweka au ni vile mwenyewe nataka, lakini eti
Huoni kama kuna faida utatokea hapo sisi na nyinyi ambao tunaelekea kuwa hata watoto?
yani ni hivyo tu, unajua tu kuna, yani ni hivyo nataka.
Ushawahi kujuta kuwa msanii?
Kujuta ni vile labda uhusika ambao huu nimepewa. Utakuta labda mfano nimeposti zangu kitu, mtu anaanza kukwambia, "Ah, sasa dada una roho mbaya na kuchukia, sikupendi wewe, sijui upo hivi na hivi. Ai, sio wewe una roho mbaya, unamfanyia mtu fulani hivi." Niseme labda majuto yake ni hivi. Yaani mtu anakuona mtu fulani nyambi si mbaya, yani una machuki, sijui unaelewa. Yeah. Sasa kuna clip nilionaga Facebook, mtu amemweka huku Sandra huku Suzy, alafu akaandikaje hivi, kwa mfano umebahatika kuwapa lift utampa nani? Watu wengi akamchagua Sandra. Huyo Suzy atatembea tu kwa miguu. Nikasema Mungu wangu.
Mtu ana comment hivyo.
Ehe, nikasema Mungu wangu.
Alafu ni ute kutoka hapa kwenda Kigoma.
Nyie. Nikasema Mungu wangu aise. Yaani ni hivyo.
Kifupi comment mbaya wewe huzipendi.
Na ndio maana mwanzo sio kwamba sizipendi, ila ndio hivyo, yani mtu anakuchukulia upo design na anakuchukulia upo design hiyo kwa sababu kuna movie ya Sandra In ambayo ndio niliigiza adui, niliigiza na roho mbaya. Alafu kuna movie pia inaitwa Switch of Love niliigiza pia na roho mbaya. Alafu na hii Love Me Again, kwa mtu anakuchukulia wewe ni mtu fulani yani ambaye yani ngulumbembe ambaye una huruma.
Uhalisia upoje sasa? Wewe ni una roho mbaya, wewe ni kulumbembe au uhalisia ni upoje?
Sasa ndio maana mwanzo nikakwambia mimi siwezi kumwaminisha mtu jamani.
Yaani utaki hata kusema kuambia jamani mimi sipo hivyo mnavyodhani.
Ila in short yani sina roho mbaya, ni husika tu mtu anapewa ya hivyo. Kwamba wewe uta naniliu hivi utananiliu hivi hivyo.
Ile ya wewe mtu kukulinganisha wewe na Sandra kwamba utatembea kwa miguu na kile uliumia.
Wewe ila kweli niliumia, nikafikiria ndo kwa mfano sasa ndo magari hayapo, alafu ndo gari limetokea moja, tumetembea tumechoka kweli, mimi ndo nitaachwa jamani.
Nishaliona simba polini.
Ya hivyo.
Mbali na kampuni hii ya Sandra Official, wapi pengine ushawahi kufanya kazi?
Si niseme hapana, sijui hata sielewi.
Unaona wewe interview yako unaifanya kwa interview yako iwe ngumu. Unaficha ficha vitu vingi.
Sifichi fichi sasa nasema jamani.
Au hutaki kuwatangaza watu, kuwapa promo.
Hapana. Niseme hii sijui ndo kambi yangu ya kwanza yani. Yeah.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu gani? Msanii, sisi tunaamini msanii kusemwa na furahi. Akisema manake ni ile character ambayo ameipresent kwenye kazi ya sanaa, manake imewafikia walengwa. Lakini wewe mtu anakuambia utatembea kwa miguu sana pande gari, yani unachukia. Nikawa najiuliza kwamba alianzia wapi au ndo kwanza tumeanzia hapa?
Yani sijachukia kama unavyomaanisha, ila nilifikiria tu ndo kwa mfano sasa hilo gari limekuja kweli sasa hapo.
Uliumia. Ndo hapo.
Ehe.
Hapo. Unatembea kwa miguu.
Ehe.
Kama polini unaliwa na simba. Ina maana watu wanipendi design hii ndio unawaza.
Yani wewe acha.
Kwa Sandra ni kazi yako ya kwanza ipi?
Ninahisi Sandra.
Sandra. Ya pili,
Ya pili Kivuli.
ya tatu, na ambayo ndio hii.
Love Me Again.
Ipi ambayo imekufanya watu sasa wakujue?
Love Me Again.
Mbona umeanza kukuchoka kwanza, yani kama vile ile Love Me Again, yani kama vile si nisemeje?
Ila wewe jamani, sasa sinapumua.
Sasa kupumua kwenye swali, kwenye kujibu. Wakati mimi nauliza swali wewe usio upumue kivyako. Muda wako wa kujibu ndo unapumua, maana yake ni kama swali zito.
Love Me Again.
Love Me Again kwako ni kazi ya design gani? Imekupa nini hasa? Unapumua.
Pumua. Pumua jibu.
Niseme tu jamani hata sielewi nijibuje hili swali Mungu wangu. Yaani kwanza umeniulizaje?
Nasema Love Me Again ni tamthilia ambayo imekuongezea nini whether kwenye maisha yako kwenye sanaa ama maisha yako ya kawaida?
Okay. Watu kunijua zaidi. Ya.
Umepata mume kupitia hii kazi au?
Hapana. Mimi nipo single.
Mtu wa nne, kila mtu kimuuliza sema yuko single. Wewe mmeambizana mjibu hivyo?
Hapana, sasa jamani si nipo single. Unafikiri kwa roho mbaya hii anipende nani?
Hamna wanaume wenye roho kama yako kweli? Kuna wanaume wanapenda watu wa design yako.
Sasa ndio mimi nakwambia nipo single.
Tujibu kwanza hili swali la usingle nini tumechomekea tu. Tumetoka kule kwenye Love Me Again imekuongezea nini?
Jamani, yaani niseme tu watu kunijua zaidi hivyo. Mafanikio mengine naweka private kidogo.
Mimi sisema kama useme labda nina kiwanja au nimenunua gari. No. Yaani ndi mengine unaweka pending. Ambayo kama lipi ile dogo lile ambalo.
Tubaki tu na hilo kunijua zaidi hivyo.
Yaani wewe tamthilia nzima ulichopata wewe ni watu kukujua tu. Ulikuwa una followers ngapi sasa hivi wameongezeka?
Na mitandao yangu na wanaita nini hizi social media? Social media zangu kwenda viral. Yeah.
Imeenda viral. Sasa hivi una followers ngapi?
Wapi sasa?
Instagram.
Insta. Nina kama 10K, ilikuwa na 200.
200 sio 2000, 200. Na hii tamthilia inaisha lini?
Wewe kwa nini nataka iishi?
No, sinauliza, yani maana yangu ni kwamba nataka nikukadirie kwamba hadi ikifika mwisho tuko na ngapi?
Basi tuchukulie episode 200.
Episode 200. Na sio tuko na 200K. Kama ulianza 200, sasa hivi una 10K. Hadi ikifika episode 200 tutakuwa na 200 200K.
Sasa si ndio vizuri au hutaki?
Hata mimi nikatae mimi no ugomvi na wote wewe.
Ndio hivyo.
Ongea. Turudi kwenye tamthilia ya Love Me Again. Ehe. Vile ambavyo mwandishi amekuchora kwamba SUZY atakuwa hivi, SUZY atakuwa hivi na hivi. Unahisi amekukosea kwa maana kwamba kuna zama fulani amekutafutia, ama tusemeje kama msanii unayefurahia tu yale ambayo amekugea?
Hajanikosea kwa sababu mpaka mtu anakupa mwandishi kwamba wewe utacheza husika upi, husika huu sijui husika huu, ni anaamini kwamba amefanya nini, unauweza. Labda kwa mfano ningepewa husika wa Winnie, mimi nisingeweza kucheza kama hivi ninavyocheza kwenye Roho Mbaya, umeona? Ya kwa mpaka mwandishi anakuambia kwamba wewe utacheza sehemu fulani, utacheza sehemu, anaamini kabisa kwamba huyu anaweza. Kwa hiyo siwezi kusema eti kwamba amenitafutia zahma. Ya kikubwa kama msanii, husika wote ambao unapewa nicheze, nitacheza. Hata nikiambiwa nicheze chizi nacheza.
Kwenye penzi lako na JOHN unahisi SUZY amekuzidi nini? No, unahisi Sandra amekuzidi nini?
Penzi langu mimi na JOHN.
Maana kila ukimaliza unampenda wapi?
Hajanizidi chochote zaidi tu ya upendo.
Wewe una upendo kama Sandra?
Hapana. Yaani upendo wa JOHN yani kwa Sandra niseme hivyo yani.
Yaani kwamba wewe huna upendo mkubwa kumzidi Sandra kwa JOHN.
Yaani JOHN vile anavyonipenda mimi, ampendi kama anavyompenda Sandra. Nazungumzia nini upendo, lakini hatujazidiana.
Nje ya kazi wewe na JOHN mnaishi vipi?
Nje ya kazi mimi na JOHN tunaishi vipi? Si mtu kama msanii mwenzake jamani.
Sasa si mtu wewe niliambia wewe sasa tunaishi hivi kama msanii mwenzake.
Yaani niseme kama sijui mtu na rafiki yake hivyo.
Juzi nililinganisha kama vile ambavyo wewe walikulinganisha wewe na Sandra. Mimi juzi hapa nilimweka Violet, hapa nikamweka na Sandra. Nikasema nani tumpe tuzo hapa msanii bora wa kike? Kama ingekuwa ungemchagua nani?
Mimi ningemchagua Sandra.
Kwa sababu unakaa naye.
Hapana jamani, sasa sinatamani kuwa kama yani ni kama mudo wangu.
Violet tunamjua?
Namjua.
Unamkubali?
Jamani, kwani unataka nini?
Nijue kama unamkubali au mkubali.
Sasa kwa nini simkubali?
Unaweza kama mtu unamuona lakini simkubali. Yule mimi sasa simkubali, na muona watu po design hiyo.
Sasa kwa nini simkubali jamani?
Labda hajakuvutia sana yake.
Hapana, hapana, hapana. Namkubali
Lakini yule na Sandra.
Sandra.
Kwa nini Sandra?
Jamani, nimekuambia ni modo wangu kwa sababu natamani kuwa kama yeye. Alafu ni kwa sababu nakaa naye, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingi anavyovifanya hivi na hivi. Yaani unajua Unakopo unaona hivyo.
Kuna kitu ambacho umeigiza mule kwenye Love Me Again ambapo kishawahi kukutokea labda? Nawaza.
Nawaza nafikiria sasa nataka nikudanganye.
Fikiria.
Hapana.
Hapana. Ama chochote kile ambacho kutokea.
Hapana.
Ah, hujawahi kupigania penzi wewe kwa mtu ambaye unampenda kwenye maisha ya kawaida?
Sasa nipigane ili iweje?
Ah, sio kupigana, yani kupigania ni kupambana, huyu sema mimi nimpate huyu nampenda hizo.
Ah, hapana.
Hujawahi kupenda?
Nimewahi.
Ilikuwa ni rahisi tu.
Ah, so ilikuwa ni rahisi. Sasa kama mtu hakupenda huwezi kuforce nini liu bro. Hawezi, yani huwezi ukaforce sijui nipambane anipende, iko kitu hakuna.
Ah, kwenye maisha yako hujawahi kupambana ili mtu akupende.
Yaani kama ananipenda ananipenda, kama ameona anipendi anipendi.
Na wala hujawahi kugombania mwanaume wewe.
Ah, iko kitu sitawahi kuja kukifanya.
Kwa nini?
Sasa ili iweje jamani? Ili iweje?
Sasa mwanaume ambaye unaamini kwamba huyo ndo mwanaume ambaye labda Mungu kanichagulia, labda aliyekuwa mume wangu. Alafu kuna mtu anakuletea anakuwekea kauzibe, labda anataka kuchukulie. Kwa nini usigombane naye?
Ukiona hivyo sio mwanaume wangu, kwa sababu mimi nachoamini sisi wanawake tumetoka kwenye ubavu wa kushoto. Kwa hiyo mimi hapa nilipo na mume wangu labda sijakutana naye huko. Kwa hiyo naweza nikakutana naye. Kwa hiyo ukiona hivyo sijui nini, huyo sio mtu wangu. Mtu wangu anakuja.
Yupo wapi?
Sasa si anakuja hajazaliwa.
Wewe unajua kudate na mtu ambaye hajazaliwa hadi leo?
Eh?
Mtu wako hajazaliwa hadi leo?
Yaani ukiona hivyo ndio ujue bado anakuja.
Yule ambaye amekupa ujauzito anaitwa nani?
Kwenye nini? Love Me Again. Anaitwa King.
The way ambavyo unaishi naye kwenye kazi na nje tofauti ni ipo wapi tofauti?
Kwenye Love Me Again amecheza kama mtu wangu, lakini pia kwenye nje ya movie ni rafiki yangu.
Marafiki mnakaa pamoja ni na nini?
Hapana.
Nishawahi kukutana na comment moja unasema ila huyu Suzy na JOHN kama wanaendana kama wapenzi kweli hivyo, ushawahi kuiona hiyo?
Mimi sijai kuiona. Sijai kuiona.
Lakini unavyoona kweli hapo mweke Suzy hapo mweke JOHN.
Sasa mimi sijui jamani mtizamo wa watu.
Ah, wewe unavyoona kwamba unaendana naye? Au kapo fulani hivi?
Mimi sijui. Kweli.
Mwarabu yule.
Sasa kwa hiyo kama Mwarabu. Kwa hiyo kama Mwarabu.
Sasa wale ambao wamecomment vile itakuwa labda wana yao binafsi wale.
Labda.
Unaambia nini sasa watu ambao wanakuchukulia wewe kama vile ni katili, mtu ambaye yale uliyoigiza ni tabia yako hasa? Hapo hapo. Zungumza basi na watu ambao wanapenda kile ambacho Suzy anakifanya kwenye tamthilia hii ya Love Me Again au popote ambapo ushawahi kuona mashabiki zako, watu ambao wanakupenda na watu ambao hawakupendi, waambie kitu.
Kwanza wote nawapenda, kwa wote ambao mnatufuatilia. Pia msichoke kutusapoti, msubscribe, mcomment, mshare. Isitoshe kusema tu tunawapenda sana na watarajie kuona vitu vikubwa zaidi ya, kwa sababu Love Me Again yani inakuja, yani sio zile movie yani za kawaida, yani ni moto. Kwa watarajie kuona vitu vikubwa zaidi.
Ndoa ipo, ndoa hakuna wewe na JOHN.
Ui, ndoa ipo. Kwa ambao walioangalia episode ya leo ndo anaelewa nini nakisema.
Leo ishapostiwa? Saa ngapi?
Saa 4:30.
Haya mwaya, mke mwema.
Haya, asante.